Sha'nin wama tatlu minhu min Qur'anin wala ta'maluna min 'amalin illa kunna 'alaykum shuhudan idh tufiduna fihi wama ya'zubu 'an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama' wala asghara min dhalika wala akbara illa fi kitabin mubin. Tuko katika majma' mashhud, na yatakayokufuatia ni majami' mashhuda, awaqibuha mahmuda wa asraruha mawjuda. Bora nyoyo tu zihudhurie. Haya ni majalis ya adab, majalis ya dhikr, majalis ya hudhur, majami'u an-nur. Wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Mwenyezi Mungu atupe nuru, itumulike nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika nyoyo zetu, katika akili zetu, katika arwah zetu. Wama takunu fi sha'nin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amkhutubu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amwambia huyu wewe ya Rasulullah, katika shani lolote. Shani hapa inda ahli tafsiri al-ishara, inda al-mutasawifa, ni maqamat na darajat ambazo kwamba ruqi kupanda kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam haikatiki, sababu yeye ana dawamu al-iqbal, hakatiki Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kupanda daraja kumkurubia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wama takunu fi sha'nin, na Mola katika nyingine atuambia kulla yawmin huwa fi sha'nin, kisha mwambia Mtume wama takunu fi sha'nin. Kuna kitu ikiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kila lahdha apanda daraja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, je, na sisi ummati wake hadhi yetu, nafasi yetu, fungu letu ni kitu gani katika kupanda kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam daraja, tukimtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyid an-Nabhani katika hamzia yake sema, wa idha maljanabu kana rafi'an mudda minhu likhadimihi liwa'u wa idha 'udhimat siyadatu matbu'in ajallat atba'ahu al-kubara. Pengine mtu aweza kusema mimi nitamtumikia vipi Mtume Muhammad? Mimi si alim, mimi si dai, mimi si kadhaa si kadhaa si kadhaa. La, nguvu ziko katika dhawat na nyoyo na akili za ummati Muhammad kwa viwango vyao tofauti tofauti waliokuwa navyo. Al-Imam al-Busiri alisema mimi, aliangalia katika nafasi yake akasema mimi nitamtumikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utafanya kitu gani? Khadamtuhu bimadihin astaqilu bihi dhunuba umrin madha fi ash-shi'ri khidam. Nitamtumikia Mtume katika majali ya madih, kutangaza sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuziimba sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alhasil, kila mmoja atumie nguvu yake katika kuinua juu utajo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wenye kutafuta ilmu watafute ilmu kwa kutumia nguvu kubwa sana. Leo kumekuwa na uvivu katika talabatul ilmi, viwango vya ilmu vya shuka makwetu. Siku za nyuma si za mbali, ulamai wetu ukiambiwa huyu ni alim, huyu ni dai, basi masha Allah, fani yoyote ana ilmam nayo. Leo kumerudi nyuma khatawat kwa sababu ya uvivu. Taallami alilma waqra tahuz fakhara an-nubuwa fallahu qala li Yahya khudh alkitaba biquwwa wa atainahu alhukma sabiyya. Wenye kusoma ilmu wasome kwa nguvu, wenye kuisomesha ilmu watumie nguvu, na nguvu kubwa inayotakiwa ni kujiandaa kupambana na fikra potofu za a'daul Islam. Leo Waislamu twachezewa, twaonewa kwa sababu msingi mkubwa ambao kwamba tuliokosa ni ilmu. Waislamu wengi hawajui sharia, hawajui fiqhi, Hawajui kutekeleza ibada zao, si wanawake si wanaume, illa man rahima rabbi. Iko haja kubwa turudi, sababu hakuna tarika kubwa na mirathi kubwa aliyotuatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaidi ya ilmu. Tukirudi katika Qur'ani utaona kuna mifano. Tuangalie mfano.